Bwana, ndani ya uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi, ukiangalia kwa mbali utakuwa unaona kuna tenti pale. Watu wanajisajili na hapa tuko na afisa mhamasishaji na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga.
Bwana, tuko ndani ya Dodoma. Shughuli ya au tunaendelea na lile zoezi la kuwahamasisha mashabiki wa Yanga, lakini wanachama waweze kujisajili na kuwa wanachama na wengine kurenew ada zao za wanachama. Sasa nilikuwa nawaambia mimi ni field marshal, ni mwenezi wa klabu ya Yanga. Sasa leo nataka niwaoneshe kwa vitendo. Njooni eneo langu la kazi ili muone shughuli ambavyo inafanyika. Sisi tumekuja kufanya kazi, hatujaja kuongea, umeelewa? Njoo uone. Angalia vijana wanavyopiga kazi hapa. Njoo. Njoo kuone. Unaona shughuli inaendelea hapa. Utasajiliwa na unapewa kadi ndani ya dakika 3. Umeelewa? Ndani ya dakika 3. Umeme ukikatika ndio inaweza kuwa 5, maana tuna generator. Lakini umeme ukiwepo kama umeme, hapa dakika 3 unaondoka na kadi. Hivi unavyoona huyu bwana ndo anatoa kadi. Sasa hivi anamtolea huyu bwana. Hatazidi dakika 3 hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanayanga tunapowaambia kwamba timu ya kazi imeingia kazini, maanake watakiwa waelewe. Sisi tumekuja kuwahudumia wanayanga. Tunajua kwamba muda mrefu walikuwa wanatamani kuona viongozi wao wanaofuata katika maeneo yao mbalimbali kuwahudumia zoezi kama hili na kuwapatia kadi zao. Na iko kitu mimi nitakifanya mpaka pale ambapo nitaondoka kwenye nafasi, lakini kama nitaendelea kuwepo basi nitahakikisha kila mwana Yanga ana kadi yake, na hii ndio itaenda kuchochea sasa hiyo burudani ambayo sisi tunahitaji. Kumpiga mtu goli 5 haimaanishi kwamba wewe baba una wachezaji wazuri sana peke yake, lakini vile vile lazima uwe na mzigo, kwa sababu wale wanatakiwa walipwe, sababu kuna timu zinakopa, umeelewa? Mwisho wa mwezi unafika mchezaji alipwa tarehe 40, tarehe 30. Sisi tunalipa leo tarehe ngapi?
Hiyo ligi kuu ya NBC.
Leo tarehe ngapi kwanza? Tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 20.
Tarehe 27. Wachezaji wetu washalipwa muda mrefu. Mshahara ushacheka muda mrefu, wachezaji saizi huko wanaendelea na familia zao, lakini kuna timu tunazijua mpaka dakika hii hawajui hela itaingia saa ngapi na lini, wamekopwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima ukiingia uwanjani na stress kama hizo unachezea 5 6. Leo tumewashughulikia hapa wabunge wao, ni kwa sababu nao ni hivyo hivyo.
Kwamba stress za kule hata wao
Sasa wabunge na stress za majimboni.
Bwana, tuone kadi hizi ambazo ziko.
Kadi, eh? Bana, hii hapa hii. Hii tayari unaona eh? Hii ni ya Teddy Mzola. Kadi ambayo imeprintiwa hapa.
Huyu tayari amechukua ndani ya dakika 3.
Yaani ndani ya dakika 3. Bahati mbaya tumemprintia, yeye kasema nakuja, mpaka saizi hajaji. Kwa hiyo hapa sisi tunamuhifadhia wengine hawa wananchi, ni kadi ya mtoto.
Hii ni kadi ya mtoto.
Lazima wanasema mtoto wa nyoka lazima awe nyoka. Yaani wewe haiwezekani wewe ukamzaa mtoto wako alafu eti akakushinda kimalezi akaenda upande mwingine. Sababu mtoto akizaliwa cha kwanza anakuwa mwananchi. Hilo ndio la kwanza. Ila sasa ukimwacha kimalezi ndio anaweza kutoka kuwa mwananchi na kuwa kolo.
Inawezekana hapo baadaye uwiano wa mashabiki wa Yanga na Simba ukawa umepishana kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa unasema baadaye, wakati sisi tuna database, wenzetu hawana. Wenzetu mwenyekiti hajarenew kadi yake ya wanachama. Lakini sisi tuna print hapa. Hata rais wetu wa Yanga ikitokea muda wake wa wanachama ule umeisha, anakumbushwa na system. Mheshimiwa, wewe ndio rais wa Yanga, unatakiwa ulipie ada yako ya wanachama kupitia ujumbe mfupi. Teknolojia hiyo tayari tumesha invest. Lakini wenzetu kule mwenyekiti bado hajarenew kadi yake ya wanachama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wana wanachama lakini wengi ni wanachama hewa. Sisi tuna database. Leo hii ukiniuliza Yanga ina mashabiki wangapi, tutakwambia, sababu tunasajili watoto, tunasajili mashabiki na tunasajili wanachama. Tunajua, wao hawajui. Kwa hiyo sisi thamani yetu ya klabu tunaitengeneza kwa kupitia sasa huu mfumo, huu utaratibu.
Kuna kitu umenifurahisha kwamba mnatembea na generator kabisa, kwa sababu umeme katika
Sasa unaweza ukisikia chaka tu chaka, maana yake kuna maeneo utaenda hakuna umeme kabisa, lakini kuna wanayanga hapa. Tumekuja Dodoma, tumeambiwa kuna wanayanga wengine wako mashambani. Hao shambani unampataje bila umeme? Kwa hiyo tunaenda na generator huko huko. Tunataka tuwafate watu wakiwa wanaendelea na shughuli zao, tuwape hii huduma. Wameitafuta kwa muda mrefu kupata kadi ya papo kwa hapo, nipe nikupe. Sasa na mimi ndio naenda kuwapelekea hiyo huduma.
Moja kati ya vitu ambavyo vinamhamasisha mtu pia kujisajili ni ubora wa timu yake uwanjani.
Ndio.
Unahisi kwa kiasi gani hilo linachangia watu kujitokeza kwa wingi?
Kwa sababu burudani wanaiona. Joseph Guede, mzee wa mawe huyo Joseph Guede nao kueleza gharama yake. Sawa, ukichukua mshahara wa Joseph Guede kule, mshambuliaji mpya kule, unalipa wachezaji wawili wale waliofanyaje, waliowafukuza. Wafanyaje? Waliowaacha. Unalipa mshahara watu wangapi? Joseph Guede. Sasa Hao wachezaji wazuri, unajua wanasema nyumba yenye panya si ndio yenye chakula. Kwa hiyo wachezaji wanaambizana sasa hivi, Yanga ndo kwenye hela, twendeni. Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata wachezaji wazuri kwenye timu yetu. Sasa lazima tuwe na hela, tuwe na msingi mzuri wa kuweza kuwahudumia hao wachezaji, sababu ni gharama. Mtu kama Pacome kumhudumia si mchezo mzee wangu. Umeelewa sio? Yaani Pacome ukimpeleka, yani wewe wenzetu tukisema leo wanamhitaji Pacome tuwasaidie tukawapa, ndani ya miezi miwili timu inafilisika. Kwa sababu hawataweza. Bando wanatumia milioni kwa siku. Sasa wao tu mwenyekiti wao bando mpaka aende ofisini. Akaunganisha na wifi leo hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba niwaambie wana Yanga hili zoezi ni muhimu sana. Ni zoezi ambalo ndio linaenda kutengeneza heshima ya klabu yetu.
Inawezekana ukapita mikoa yote ya Tanzania.
Sio inawezekana. Na kwenda mpaka nje ya nchi hivi ninavyokuambia, tayari simu ya Kenya tayari tawi liko, yani tayari na wanachama 100 wanasubiria mashine hii niwapelekee. Kwa hiyo nitaenda Kenya, lakini Yanga inaenda wapi? Kimataifa, Misri sio? Pia kuna Watanzania kule, kuna Watanzania kule wanasoma, wanafanya kazi, wengine wanaishi kule. Tunawapelekea mashine. Tunataka tumfikie Mtanzania yoyote na alipo popote kwa kupitia huu mfumo. Sisi hizi si mobile tu, tunaondoka na laptop na hii mashine. Sasa mimi nitashinda kutembea navyo hivi.
Mwisho wa siku nahisi kuna klabu zinapaswa kujifunza kutoka kwa Yanga kwa hichi mnachokifanya.
Sio klabu zinapaswa, washaanza kwa sababu waliona wamechelewa, wameharibu. Sasa hizi tumeona wamefanya uchaguzi lakini wakaitisha tena mkutano. Yaani Joseph Guede kawafanya wao waitishe mkutano. Joseph Guede kawafanya wao wafukuze wachezaji. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maana wanaona Yanga inavyofanikiwa, wanajifunza kwa kupitia hilo. Ndio maana vikao vimekuwa vingi, mikutano mingi, wanatamani kuingia kwenye mifumo kama hii, lakini wanatakiwa waelewe kitu kimoja, na hii ni elimu nawapa saizi. Sisi wakati tunataka tufanye mabadiliko, wakati wao wanatucheka, sisi tuliamini kwamba hakuna Mtanzania ambaye au hakuna timu ambayo iliwahi kufanya mabadiliko, sisi tumfuate kuwa kama mfano. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tukafuata wenzetu ambao waliwahi kufanya mabadiliko ambao ni La Liga, tukalipia ile huduma services na ile elimu tukailipia kwa gharama kubwa, wakatugea kitabu. Si umeelewa? Hii unavyoona huu usajili ni peji kama ya 3 tu kwenye kitabu cha La Liga, hatujafika hata katikati. Hata tukifika kati itakuwaje? Umetaja mpaka ubingwa wa Afrika namna ya kuchukua kwenye hicho kitabu, bado engineer hajafika kwenye hizo peji. Kwa hiyo tuko kwenye peji za mwanzo mwanzo. Sasa wao ili wafanikiwe kwenye zoezi kama hili au wafanikiwe kwenye kuiendesha timu yao, ni lazima wahakikishe wanamtafuta engineer Hersi, wakae naye pembeni, awape elimu, Awapigie photocopy ya hicho kitabu kama ataweza. Kwa sababu na sisi tunatamani tuone na wao wanafanya vizuri, tutawaonea mpaka lini? Kwenye draft tunawafunga, uwanjani tunawafunga, kwenye kuvuta kamba tunawafunga. Sasa maana yake ni nini?
Haina shida.
Watatushinda.